Tovuti ya Mwananchi Digital imeandika taarifa hii isemayo, mahakama ya mwanzo Buguruni imevunja ndoa ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Rebecca Magaba na Zabron Maselege baada ya wanandoa hao kutoshiriki tendo la ndoa kwa zaidi ya miaka 18. Rebecca Magaba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili maarufu hapa Tanzania, na moja kati ya nyimbo zake zilizofanya vizuri zaidi ni huu hapa uitwao Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Sasa kwa kuwa umemfahamu Rebecca, ni kwamba mahakama hiyo imetoa amri mali zote walizochuma wanandoa hao, ikiwemo shamba la ekari 10 lililopo Bagamoyo, maduka mawili yaliyopo Bonyokwa na Mahengo, na shamba la miti ya mikaratusi lililopo Kigoma zichukuliwe na Maselege, na kiwanja kilichopo Madale kitabaki kwa Rebecca. Hakimu mkazi Mwenyeheri Kondo alisema mahakama imevunja ndoa hiyo baada ya kuona wanandoa hao wanaishi katika ndoa ambayo sio ya kawaida. Kondo alisema katika ushahidi uliotolewa na Rebecca, alidai hawakuwahi kufanya tendo la ndoa tangu wafunge ndoa kutokana na mume wake kutokuwa na korodani. Alisema kutokana na hilo mahakama hiyo imevunja ndoa hiyo, hivyo ndani ya siku 45 haki ya kukata rufaa kwa mdaiwa ipo wazi. Katika kesi hiyo, Rebecca aliomba mahakama hiyo ivunje ndoa hiyo kisheria baada ya kuishi na mume wake tangu mwaka 2002 walipofunga ndoa pasipo kushiriki tendo la ndoa. Sasa nilimtafuta Rebecca ambaye amethibitisha hili jambo kutokea, na akawa amesema kuna details kadhaa hazijawekwa sawa. Wakati huo alikuwa kanisani, kwa hiyo nafanya jitihada ili niweze kumpata, ikiwezekana akiweza kuongea atueleze details zikoje, lakini swala hili la ndoa yao kuvunjwa ni kweli limetokea. Ili kumfahamu zaidi Rebecca, kuna haya mahojiano ambayo aliyafanya miaka kadhaa iliyopita na Radio France International, ambapo alikuwa pamoja na mume wake. Sasa hapa mume wake alikuwa anajitambulisha kwa jina la Magaba Z Malenga. Sasa sijui kwa nini kuna utofauti hawa majina, lakini hiyo Z bila shaka ndo hiyo inawakilisha Zabron ambayo imetajwa katika Mwananchi. Hapa katika mahojiano haya walikuwa wote wawili, yeye Rebecca pamoja na mume wake.
Kazi ya uimbaji wa mziki wa Injili au tuseme sanaa hii umeianza lini?
Niseme kwamba mi tangu nikiwa kijana, nikiwa pale EAGT Bugando, nilikuwa nikiimba CGM kwaya ya vijana, na kabla ya hapo nilipoolewa mwaka 2002, basi nilihamia kwaya ya kanisa ambayo inaitwa Bugando Divine Singers.
Ni wapi hapo?
Ni Mwanza ndio.
Mwanza ndio.
Na kwa nimekuwa mwimbaji kutoka kwenye kwaya Divine Singers moja kwa moja nikaanza kuimba mwaka 2006, nikawa nimeanza kuimba na kutoa albamu zangu.
Mwaka 2006. Kwa hiyo tuseme mwaka 2006 ndio umetoa albamu yako ya kwanza Ebeneza.
Ebeneza, yes. Ndio.
Ndio hiyo ambayo inaitwa Mahali Nimefika.
Ni Ebeneza, yes.
Umefikia wapi? Unafikia kiwango kipi?
Yaani kutoka, unajua kwa nini ni mahali nimefika ni Ebeneza? Ni kipindi kile Mungu alivyowatetea wana wa Israeli kwa Wafilisti, wakafika sehemu wakauona mkono wa Bwana, wakapaita ile sehemu ni Ebenezeri. Ni kwa sababu ya yale mapito aliyopitia, kwa hiyo wakaona pumziko kutoka. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema kutoka kwenye ile tabu iliyokuwa inanisumbua na mapito mbalimbali, kwa hiyo nikaamua kusema mahali nimefika nikotoka ni mbali, basi Mungu ni Ebeneza.
Yaani wimbo huo ni kama tafsiri ya historia yako.
Ndio.
Umepitia wapi wewe? Unatoka wapi?
Nimepitia mengi, nimepitia mengi.
Unatoka wapi wewe?
Kwanza mimi nilikuwa chokoraa, mtoto wa mtaani, lakini Bwana akanitoa kula akaniweka pale kanisani EAGT Bugando. Nimeishi pale kanisani miaka 3 nikiwa nalala ndani ya jengo la kanisa baada ya baba yangu kutelekeza familia. Kwa hiyo sisi hata baba hakutusomesha, kwa hiyo tumesomeshwa na mama. Kwa hiyo kutoka kule nikafundishwa neno la Mungu, nikaukulia wokovu, ikafika sehemu ona Bwana akaniinua kutoka ananipandisha utukufu hadi utukufu. Kwa sina budi kusema Mungu ni Ebeneza kwa kweli.
Rebecca, kwenye video yako ya Mahali Nimefika nimeona unasukuma toroli na unapanda pikipiki, ni baskeli.
Ndio. Ndio.
Baiskeli.
Unapanda baiskeli.
Baiskeli, pikipiki. Pikipiki hapana, toroli.
Baiskeli.
Ulikuwa unataka kuwasilisha ujumbe gani hapa?
Yaani hapo nilikuwa hapo kipindi na sukuma toroli, ina maana nilikuwa nasema Mungu ni wa wote.
Mwenye kazi yoyote. Ndio maana kuna sehemu nimesema Mungu wa warefu, wa wafupi, wa maskini, wa matajiri. Ndio maana nikasema hata kama kazi yako ni hafifu kiasi gani, mwamini Mungu anaweza akakuinua kupitia ile kazi. Unaona, kwa hiyo nikasema hata anayesukuma mkokoteni asijidharau. Hata anayekuwa kwenye anayeendesha baiskeli leo, lakini kesho Bwana anaweza akampa gari, asijidharau pia. Unaona, kwa hiyo aamini Mungu ni Ebeneza, ipo siku Bwana atamfanikisha, atakuwa juu ya makubwa.
Mapato yako kimziki yakoje? Unaridhika au ndo kama hivyo ni kilio tu kama wengine?
Unajua hii kazi iko mara mbili. Mfano wengine wanasema ni biashara, wala wanasema biashara ni kwa sababu hawajui tunatumia gharama kiasi gani. Maana unaweza ukaingia studio kwa pesa ukalipia ukijua utatumia pesa ile ile, lakini sio kweli. Unaweza ukaingia kule kwa ajili ya audio tu ukaambiwa labda kurekodi audio ni milioni 1, lakini ukajikuta umetumia milioni 2 hata na nusu audio peke yake, na bado utakuja uipeleke kwa Muhindi. Mfano kwa Muhindi inategemea, kwa sababu kila mtu ana ni jinsi walivyopatana na jinsi kazi ilivyo, kwa sababu naye hawezi kujua kama atauza au hatauza. Kuna wengine wanapewa 150, kuna wengine wanapewa 300, kuna wengine wanapewa labda 500. Unaona, ila anayepewa 500 at least anaona kama afadhali bwana kamuona. Lakini kwa kweli kusema kwamba kimapato, kusema kwamba unapata kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ukakizi mahitaji bila kazi nyingine za mikono unaweza ukajifanyia, kwa kweli ni vigumu sana, ndugu mtangazaji, ni vigumu sana.
Ndio. Inakuwaje? Mi nikiona video yako hata namna inavyotambulishwa hapa, hii inahitaji pesa sana, na natumai kuwa kwa baadaye unaingiza wewe pesa nyingi, na hata video yako mtu akiona anaona kwamba una pesa.
Ni kweli kabisa kwa watu ambao mara nyingi kweli watu wamekuwa wakiona kwamba tunapata pesa sana. Inafika sehemu sasa, ndugu mtangazaji, naingia hadi chuki. Unaona, unavyoniona mimi hivi, wanasema nyimbo fulani imepigwa, imepata kibali kwenye maharusi, imepata kibali kwa watu wanaoisikiliza. Kweli watu wanajua kwamba tunapata pesa nyingi sana, lakini nikwambie tu ni kazi ya Mungu tu, ni kazi basi tu, kwa sababu ni kazi ya Mungu, amekuita katika hiyo kazi, kwa sababu kusema kwamba tunapata pesa, hebu niambie, kopi moja unalipwa shilingi 300, audio unalipwa 150. Hebu niambie, mara nyingi hata maisha ya wasanii au waimbaji wa nyimbo yanakuwa duni sana kuliko hata unavyoweza kufikiria. Hata mimi kabla sijaingia hapa nilijua kabisa waimbaji wana mapesa, ndio maana wana magari, ndio maana wana majumba. Ni kweli kuna wengine wanabahatisha, na niseme kwamba labda kitu kinachoweza kukupa pesa labda mialiko. Tunashukuru wachungaji wanapotupa mialiko tunapata at least, lakini kusema kwamba kwenye kazi utegemee kununua gari, utegemee kujenga nyumba bila kazi nyingine, kwa kweli sidhani.
Bwana Magaba, hii kazi unairuhusu wewe ambayo ni ya kupoteza,
Naam. Ya habari ya kupoteza inatokea, lakini unajua hizo ni changamoto katika maisha na katika kazi. Tunamshukuru Mungu pia hata mahali tulipofika, kwa sababu bila kupoteza, Waswahili wanasema anayepotea njia ndiye anayefika.
huwezi kupata.
Kwa hiyo pia tunamshukuru Mungu, maana hata tulipofika bado tutaendelea kusema kwamba ni Ebeneza mahali hapa tulipofika, kwa sababu ukiangalia tulikoanzia, tumeanza kwa hali ngumu sana kiasi kwamba yani, kwa sababu kama wale wasambazaji wa Nairobi wale wa Kenya wale, ni unakuta ni wazee kabisa, watumishi wazee wa kanisa na ni watu wakubwa kanisani, lakini kitu walichotufanyia, walitufanyia kitu ambacho ni kiko kinyume na utaratibu wa kanisa, na hata kiko kinyume na utaratibu kama tulivyokuwa tumekusudia kufanya nao kazi, tukajikuta tumeibiwa. Na kwa namna yoyote ni kwamba tunaweza kuthubutu kusema kwamba tuliibiwa, kwa sababu kazi kama hiyo ukikosa manufaa kwa ajili ya mtu ni kwamba amekuibia.